Awe baba yako, awe mama yako, awe kaka yako, mwambie tumefundishwa na ile taasisi na tumefundishwa na wanadamu. Wanasema don't touch hapa kwangu, hajasema hapo kwake, hapo kwako, si ndio? Eh? Hapa kwani hapa kuna nini? Si kuna ziwa eh? Kwa hiyo unamruhusu babako eti aone ziwa lako kweli? Hiyo haipo. Tunakiuka tu mwenyekiti. Hao wanaotembea hapa wanavaa wanasuka nywele, si utamaduni wetu. Kaka yako ni bodaboda amesuka nywele kweli, halafu unafurahi na mimi hivyo hivyo. Kaka yako ametoboa pua, jamani. Kaka yako unamwangalia eti amevaa shanga, kaka hamjawaona? Hao ndio mashoga sasa. Ukiwaona wa hivyo njoo tuambie, ili hawa tuwaambie wawafuatilie kwamba wanaharibu ile nini, ile jamii mnakoishi nyie. Nafikiri mmeambiwa siku hizi hakuna mtoto wa baba mdogo, mama mdogo amekuja, mama mdogo anataka kalale na kaka yako, kila mtu akae kwake. Hii ya kukaribisha watu kwenye nyumba zetu, kaka mtoto wa dada, ndio inaharibu ule undugu, tena haupo. Nafikiri ile kesi mlikuwa naye, wale watoto wanalala na mama mdogo, au kuna changamoto hapa kulingana na maisha. Mtoto wa miaka 3 analala miaka 5 6 analala chumba kimoja na babake. Sasa baba kati ya manyanga amelewa, akirudi usiku yule mtoto ananiambia nilikuwa nimelala, alafu nikasikia. Nikamuuliza ulisikia nini? Nilimfukuza yule kijana. Sasa nimuita yule mzee akasema ni kweli changamoto. Sasa akirudi ile pombe haelewi kwamba kuna mtoto. Alafu vyumba wamegawa kwa pazia. Kwa hiyo akitoka pombe yake anaambia mamake, bwana hivi nipe. Nilimuuliza mtu anaambia ampe nini? Akupe nini kwamba anaandika penye usiku anaandika. Kwa ukiona unalala chumba kimoja na baba yako, umeshakuwa na miaka 10 ni msichana, mwambie hapana. Ukiona mwanamume analala chumba kimoja na baba yake, mwambie bora ulale sebleni, si ndio? Eh? Utaamka kwa amani. Mimi kwa nafikiri mtakuwa mabalozi wazuri kwenda kuhamasisha wale wengine kwamba tumefundishwa don't touch na tumefundisha hakuna kusigana na hakuna kuoana mwanamume na mwanamume.